Watu wanne wameaga dunia huku wengine wanane wakijeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Salgaa, Nakuru usiku wa kuamkia leo. Matatu ya abiria iliyokuwa imebeba waumini wa kanisa moja kutoka Eldoret kwenda kaunti ya Makueni iligongana na trela na kusababisha maafa. Marian Nyambura na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, Mercy Murgor anauguza majeraha hapa. Murgor ni miongoni mwa manusura 7 wanaopokea matibabu baada ya kuhusika kwenye ajali katika eneo la Salgaa kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret mapema leo. Gari walimokuwa ndani linalomilikiwa na kampuni ya Eldoret Crossroad liligonga trela upande wa nyuma.
Kufika Salgaa tulikuwa tunakuja vizuri tukiongea kwa gari, dereva alikuwa amenyamaza, tukasema inafaa tuongeleshe huyu driver ni kama amelala.
Nikajaribu kumpigia kitu around saa 8, saa 8:30 hivi, so hakurespond na simu, so nikashangaa labda ni network. So baadaye mmoja wa wenye walikuwa kwa hiyo safari akanipigia akaniambia nikuje County Hospital.
Watu 7 wamesalia kupokea matibabu kwenye hospitali hiyo. Dereva wa gari la abiria akipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Other 7 patients, they are stable. Four of them had fractures, 2 had cuts on the head, but all patients are stable. We've taken 2 to theater for fixing of the fractures.
Ajali hiyo ilikatiza safari ya waumini wa kanisa moja huko Eldoret waliokuwa wakielekea kaunti ya Makueni kwa mazishi.
Walikuwa anaenda kusindikiza mmoja of the prayer group mwenye alikuwa amepata aliaga. So sisi kama prayer group tulikuwa tumeenda.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi amethibitisha kuwa dereva wa trela lililogongwa alitoweka na uchunguzi umeanza.
Pale Molo River kuna mawe ambayo iko pale, ningeomba kwamba either iwekwe reflector ama ifunikwe kabisa, kwa sababu imekuwa ikileta shida, maafa mengi.
Matatu ya abiria ilikokotwa hadi kituo cha polisi cha Salgaa, huku miili ya waliofariki ikihifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Annex. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.